Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hichi Alqiraatu Arrashida Aljuzu Arrabi. Leo tupo katika darsa nambari 11. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema ajsamuna, viwiliwili vyetu. Ajsamuna, viwiliwili vyetu, jamu ya jismu. Kipande cha pili katika darsa nambari 10 tulisoma kipande cha kwanza. Jid'ul insan, bigiri la mtu. Atafafanua maana ya jid'u. Anaposema jid'u kwa katika mwili wa mwanadamu anamaanisha nini? Anasema jid'ul insan, bigiri la mtu, wa dhalika aljuz'u, nayo hiyo ni sehemu, min jismihi, katika mwili wake, alladhi, ambayo, yabqa, inabakia, idha fusilat minhu, pindi kitakapoondoshwa katika kiwiliwili hicho, arrasu, kichwa, wal atraf, na mikono na miguu. Kwa hiyo katika kiwiliwili kinapoondoshwa kichwa na mikono na miguu, ili bigili linalobakia ndio linaitwa jid'u. Linaitwa nini? Jid'u. Kama tulivyoeleza katika darsa ya 10, tukasema atafafanua hapo mbele maana ya jid'u. Kwa hapa amefafanua maana ya jid'u, pindi katika kiwiliwili kinapoondoshwa kichwa na inapoondoshwa mikono na miguu, ili linalobakia ndio linaitwa jid'u, bigili. Na hapo kadhalika atafafanua maana ya al-atraf, anamaanisha nini? Maana ni mikono na miguu, atafafanua hapo ndani ya darsa. Wayatakawanu, na inaundikana, min juz'in asliyin, kutokana na sehemu ya asili. Wa huwa, nayo, almahalatu, ni vipingili vya mgongo. Wa huwa nayo almahalatu ni vipingili vya uti wa mgongo, ambao ni hivi vinaitwa almahala, yani vipingili vya uti wa mgongo. Awil amudu alfiqari, au nguzo ya vipingili vya uti wa mgongo. Awil amudu alfiqari, au nguzo ya vipingili vya uti wa mgongo inaitwa nini? Kwa hiyo alfiqari bimaana na neno alfiqari na maana ya alamud, neno almahala na neno alfiqari na maana moja, vile vipingili vya uti wa mgongo. Alamud ndio hii nguzo ambayo imebeba hivi vipingili. Wa min ajzai far'iyya, na kutokana na viungo au vifungu vya kimatawi, ambao tunaposema ajzai far'iyya ni ukiachana na vile vya asili. Kwa min ajzai far'iyya, na kutokana na viungo vya kimatawi au na kutokana na sehemu za kimatawi, maana vile viungo vya kimatawi ambao si vya asili katika sehemu hiyo. Hii navyo alqas, gamba. Alqas, gamba. Atafafanua ni nini maana ya qas katika mwili hapo mbele katika darsa hii. Wal adla'u, na mbavu. Wal haudhu, na hodhi. Kadhalika atafafanua ni nini maana ya hodhi. Anaposema hodhi katika kiwiliwili anamaanisha nini? Hapo mbele atafafanua maana yake. Wayamtaddu, na inarefuka, alamudu alfiqari, hii nguzo ya vipingili vya uti wa mgongo, min asfali ras, kutokea chini ya kichwa, walunuq, na shingo, ila asfali tarafi alkhalfi, mpaka chini ya ncha ya nyuma, min aljidhi, katika lile bigili. Wayatakawanu, na inaundikana, min adadin kabirin, kutokana na idadi kubwa, min idhamin saghira, kutokana na mifupa midogo, yusamma alfiqar, huitwa ndo fiqar, vile vipingili vile vya uti wa mgongo. Yattasilu ba'dhuha, vinaungana baadhi yake, bibadhin, kwa baadhi. Wa baina kulli fiqratin, na baina ya kila kipingili kimoja, wa ukhra, na kingine, tabaqatun udhrufiyya, kuna tabaka la mfupa laini. Tabaqatun, kuna tabaka udhrufiyya ya mfupa laini.
Udruf bimaana ni adhmun layyin, ni ule mfupa laini ambao kuna nyama nyama katika mfupa ule, mfupa laini ambao una nyama nyama laini. Tushabihu amala khufi albair, tushabihu inafanana amala khufi albair, na kazi ya hofu ya ngamia. Yani hiyo udhruf, huo mfupa ambao laini unafanana na kazi ya hofu ya ngamia. Litakhfifi istidami, kwa ajili ya kupunguza mgongano, idhami alfiqar, ya mifupa ya hivi vipingili, inda alharaka, wakati wa mtikisiko. Ehe, ndo kazi yake hiyo, litakhfifi istidam, kwa ajili ya kupunguza mgongano, idhami alfiqar, ya mifupa ya vile vipingili, inda alharaka. Wa fiqaratu alinsan, na vipingili vya mtu 33, ni 33. Sab'un unuqiya, saba ni vya shingoni. Tahmilu arras, vimebeba kichwa au vinabeba kichwa. Wayali hadhihi, na vinaifuatia hii 12 fiqra dhahriya, vipingili 12 vya mgongo. Tahmilu kullu minha, inabeba kila moja kati ya hizo dhilain, mbavu mbili, wahidan, moja, min kulli jambin, katika kila upande. Wa hadhihi al-adla'u, na mbavu hizi, wa adaduha, na idadi yake 24, ni 24. Hiya allati, ndo ambazo tukawinu, zinaunda alqafasa al'azmi, tundu la mifupa, alladhi, ambalo nusamihi sadra, tunaliita kuwa ni kifua. Wa min hadhihi al-adla', na kutokana na mbavu hizi sab'atun, wa min hadhihi al-adla', na miongoni mwa mbavu hizi au na katika mbavu hizi sab'atu azwajin, kuna pea saba. Tandhamu, zinapangika ila al-amam, kwa mbele, bi'azmin wahidin, au zinakusanyika, unaweza tandhamu, zinakusanyika ila al-amam, kwa mbele, bi'azmin wahidin, kwa mfupa mmoja, yusamma al-qassa, unaitwa mfupa al-qas, ndo kama tulivyoeleza hapo nyuma al-qas. Tumesema kwamba atafafanua ni nini maana ya qas, maana hapo amefafanua maana ya al-qas, gamba lile ambalo kama alivyoeleza hapo maelezo yake. Wa amma al-khamsatu al-baqiya, amma mitano iliyobaki, fala tamtaddu, aipiti au aitambai ila hadha al-azm, katika mfupa huu. Wa min al-gharib, na katika ugeni, anna alfiqarat fi al-atfal, kika ya vipingili kwa watoto 33, ni 33. Wa fil kibar, na kwa wakubwa 26, ni 26. Wasababu fi dhalika, na sababu katika hilo, anna alfiqarati alarbaa sufla, kika ya vipingili vinne vya chini, watusamma, na vinaitwa alususiya, vinaitwa jina hili alususiya, vile vipingili vinne vya chini vinaitwa alususiya, vipingili vile vya uti wa mgongo. Taltahimu, vinatoa nyama au vinaotesha nyama, wa tukawinu adhman wahidan, na vinaunda mfupa mmoja. Yuqabilu aldhaila, vinakabiliana au nakabiliana na mkia, fil hayawani alajam, katika mnyama asiyezungumza. Bimaana yani hivyo vipingili vilivyo katika mwili wa mwanadamu yani vinakabiliana na sehemu ya mkia kwa mnyama, ambao vinaitwa nini vipingili? Ususia. Wataltahimu aidan, na vinatoa nyama vile vile au vinaotesha nyama vile vile, alkhamsu alfiqarati, vipingili vitano, allati ambavyo taliha, vinavyofuatia, min fawq, kwa juu. Watusamma alfiqarati alajuziyya, na vinaitwa vipingili vya ujuzia vya kiunoni. Fatukawinu azman wahidan, vinaunda mfupa mmoja, wa yusamma alajuz, wa yusamma alajuza, na vinaitwa alajuza, maana kiuno pale, kiunoni ndio kiuno pale. Wa fawqa alajuz, na juu ya kiuno, khamsu fiqaratin, kuna vipingili vitano, tusamma alfiqarati alqataniya, vinaitwa Vile vipingili vya qatania, maana vile vipingili ambavyo kutoka kiunoni kuja kwa juu, vile vitano vya juu vinaitwa alfiqarat alqatania, kwamba kila hatua baada ya hatua vile vipingili majina yake yanakuwa yanabadilika. Wa amma alhaudhu, amma hudhi. Sasa kama tulivyoeleza hapo nyuma kwamba atafafanua ni nini maana ya hudhi katika mwili, anafafanua hapo. Fahuwa nayo ibaratun, ni ibara ani daira, kutokana na mzunguko, allati ambao. Wa amma alhaudhu, na amma hudhi, fahuwa, maana hapo anafafanua pale nyuma pale alipoeleza maana ya hudhi, mpaka tukasema atafafanua hapo ndani, ndo anafafanua hapa. Fahuwa nayo ibaratun, ni ibara ani daira, kutokana na duara, allati ambalo tatakawanu, linaundika, biltiham, kwa kuota nyama, azmi alharqafa, kwa mfupa wa chini ya mgongo. Alharqafa ni ule mfupa ambao upo juu ya kalio, ndo pale chini ya mgongo. Bi'azmi alajaz, kwa mfupa wa kiuno. Asfala alamudi alfiqri, chini ya ile nguzo ya vipingili vya uti wa mgongo. Kwa ile sehemu ndio inaitwa nini? Alhaudhu katika kiwiliwili. Wal atrafu arba'atun, na atrafu ni nne, kama tulivyoeleza kwamba tumesema ataelezea maana ya atrafu ni nini, na atrafu na ncha ni nne. Ithnani uluwiyan, mbili ni za juu ambao ndo mikono. Wathnani, na mbili sufliyan, za chini ambao ni miguu. Wayatakawanu, na inaundika, kullu tarafin, kila ncha moja, min atarafaini, katika hizi ncha mbili, alulwiyaini, za juu ambao ndo mikono, min dhira'in, kutokana na dhiraa, wa sa'idin, na kipanya. Sa'id ni ile sehemu ya mirfaq na bega, sehemu ya mirfaq na bega, hii sehemu ndio inaitwa nini? Sa'id, bimaana al-addu, ile sehemu ambayo tumezoea kuita kipanya ndio inaitwa nini? Inaitwa sa'id, maana al-addu. Lakini hapa baada ya kutajwa ile neno dhira'un, lakini ndio mwingine neno sa'id likija kama hivi pasi na kutanguliwa na neno dhiraa, neno sa'id linasimama kuwa kwa maana ya ule mti wa mkono ambao ndio dhiraa. Lakini likija kama hivi inakuwa sa'id ni ile ni ma baina almirfaq wal katif min al-a'la, maana baina ya mirfaq na bega kutokea juu ndio inaitwa nini? Al-addu, ile sehemu ya kipanya ndio sa'id. Wayadi, na mkono. Wayatakawanu, na inaundika, kullu min at-tarfaini, kila moja kati ya hizi ncha mbili, as-sufliyaini, za chini ambayo ndio miguu, min thalathati ajza, kutokana na vifungu vitatu au kutokana na viungo vitatu. Wa hiya, navyo, alfakhidhu, paja, wasaqu, na ugoko, walqadam, na unyayo. Naam, inshallah taishia hapa. Sehemu ambayo itakuwa ina mushkila basi itauliziwa inshallah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.